Cooperate wewe. Kwenda huko. Nyuma mkono bwana.
Nitakuelezea Acha wewe just cooperate.
Mkono nyuma.
Ikuwe haraka.
Na hii simu unajifanyanga. Angalia pale. Video iko wapi? Video iko wapi? Usiongee. Video iko wapi? Ongea bwana. Aya, ongea.
Video si mimi naweza toa.
Ni nani?
Ni director wangu ndiye anaweza.
Director mgani?
Hiyo ni uongo. Ah, wanakudanganya. Wewe Kito. Acha kusumbua bwana.
If you love me on this live chat, acha tu nione green emojis zikipanda. Green emojis zikipanda ndo ndawaambia. So I'm waiting for green emojis. Nikiona zimefika karibu watu 10 wameweka green emojis, bas nitasema thank you, si ndio?
Yeah. Hey guys, welcome back to Kito Smart KE TV, and of course mimi naitwa Namu kwenye wanijui, but mimi nasema thank you so much for your support here at Kito Smart KE TV mpaka mahali tumefika hapa. It's because of you guys, and mimi husema may God bless you all where you are na kila kitu itakuwa sawa. So guys, as I'm here, tuko hapa na daktari, tumekuja kuongea mawili matatu, but guess what, after daktari Kito Smart KE mwenyewe anakuwa hapa, and I think we will be all happy for that. So mi nafurahia sana kuona Kito anakuja and tutakuwa na conversation kidogo hapa na daktari na Kito mwenyewe, tuone mambo itakuwa namna gani, lakini pia daktari ni must tungemuita aweze kutuelezea mawili matatu, kwa sababu kuna watu walikuwa wanauliza vitu zenye hawakuona labda kwa zile video zenye tulikuwa tumewapostia. Labda kuna watu waliuliza sijui Rasta alienda wapi, ule wa mask alienda wapi, and that's why tuko na daktari hapa aweze kutuambia hawa watu what happened to them. Make sure mna subscribe and we will appreciate for your support.
And they like, they share.
They share. And behind the camera kuna Marcus, of course. Daktari. Habari yako daktari?
Nzuri sana.
Siku mingi kidogo hatujakuwa tukiongea, umekuwa busy busy busy.
Jia mambo mingi.
Yeah, but first let me say thank you, tumeweza kupatana and the good thing is ulitusaidia mpaka tunangojea Kito mali yako hapa, si ndio? Yeah, so before tuanze daktari, sijui unaomba ama utawasalimia tu direct.
The first things, lazima maombi kwa ajili ya muda tumetembea, tumekaa, tumekawia sana tena kuonana. But I thank God for that because nimesikia ukisema Kito mwenyewe amerecover, good now anakuja. So I'm happy for that. I thank God because not me, it's a God. Without God, no anything going well. So I'm happy.
Yeah, we are happy too.
To see all of them be do here now, to be again. Yeah. So the first, tunaenda direct kwa maombi. Tumshukuru Mungu kwa yale yote ametufanyia wala ametutendea. Yeah.
Okay.
Wacha tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, Mungu wetu muumba mbingu na nchi, kuumba mwanadamu kwa ajili ya mfano wako Yesu, tuacha mbele zako Baba yangu tukisema tu ni asante kwa ajili ya muda huu na wakati huu. Jehova Jireh, Baba anasema tuwepo wako, neema yako imetutosha tufike mahali tumefika. Kama sio wewe Yesu, hatungefika mahali Baba yangu tumefika siku ya leo Bwana, maana kuna wengi sana wametamani kuona siku kama hii, lakini ila Mungu sisi ufalme hawajaiona Bwana, mbali sisi tumeona, sio eti sisi unatupenda kuliko wale Bwana, mbali tu Mungu wa Israeli, neema yako imefanya tukue mahali tulivyo Jehova. Nasema tu ni asante kwa uwepo wako na upendo wako, mfalme wa Israeli, umetufikisha hapa dadi. Asante kwa maana Mungu unatenda, asante kwa maana Yesu umetenda Bwana. Tazama nimeungana hawa baba yangu ni marafiki zangu Yesu Kristo, na wakapita mikononi mwako Bwana. Baba yangu nimeungana mara tena, mfalme wa Israeli, najua ya kwamba Mungu ameleta katika maneno mambo mazuri Jehova, maana tulichotenda baba yangu wote wewe umethibitisha kimetendeka Bwana. Ndugu yetu Kito, najua ya kwamba Mungu Baba Yesu Kristo amepata nafuu na Mungu wa Israeli, shukurani kubwa kwako Jehova Jireh, endelea kumpigania, endelea kumtendea makuu, endelea kumfunika tu kwa damu yako, maana mfalme kila mahali kuna maadui, ila tu Mungu wa Israeli ndio Baba tunakuajia ukapigane nao Yesu.
Pigana nao kwa maana wewe ndiye unaye nguvu, sisi hatuna uwezo wa kupigana nao. Simama pamoja nasi kwa kila njia, kwa kila jambo tunalolitenda Jehova Jireh. Hata Baba, mashabiki wetu naita mikononi mwako Yesu, walinde, wapiganie Bwana, waonekanie Baba kila mahali kazi unayokuza Jehova Jireh, Baba Yesu Kristo ukawapanue Jehova, wape baraka, waongoze yote Baba, kuzaa mfalme wa Israeli iwe ya baraka Bwana. Bariki kazi za mikono zao wanayotenda mfalme wa Israeli, wakaweze ikuwe ya baraka Bwana. Chochote wanapotoa Baba ili kusapoti ndugu yetu Kito Jehova Jireh, wacha Mwenyezi Mungu kawarejeshee katika jina lako Yesu Kristo. Uwepo wako ukazidi kumiminika pamoja nasi. Asante tu kwa maana Mungu unatenda kina makazi mikononi mwako Yesu Kristo. Baba yangu watendee neema, wapewe baraka kwa maana wewe ni mfalme Baba, umekuwa katika Baba kielelezo katika ndani ya maisha haya Jehova. Simama pamoja nasi kwa maana Mungu unatenda, katika jina lako tunaomba ni kuamini.
Amen. Amen. Thank you so much. Na Mungu atakuwa na sisi. So daktari, first thing before Kito afike, nataka ku appreciate na kushukuru kwa kukuwa na sisi in that hard time.
Yeah. Yes.
Na pia kuna mafans pia walishukuru sana kwa support yako mpaka tukaweza kufikia mahali tukapata Kito. Yeah, and nasema tu ni asante kwa hiyo kusimama na sisi pia.
Okay.
Yeah, na as we are waiting for Kito, daktari, sijui kama kitu naweza sema. Labda kuna kitu naweza taka kuongea juu maswali ni mingi, najua Kito anakuja, mtaongea, maswali ni mingi by the way.
Hiyo ndo nataka sasa niwajibu niongee.
Yeah, kuna watu walikuwa wameuliza, tulipata Miriam, tukapata Griffin, but kulikuwa na watu wawili, ule alikuwa na mask na rasta, walienda wapi? Hiyo ni maswali pia. Yeah, pia wangeweza taka kujibiwa. Alafu pia watu wengi pia walikuwa na suggest pia sijui Kito ahame hapo, sijui utatuambia aje. Na watu wengi pia walikuwa wanasema kukinga Kito pia hapo bado hiyo ni maswali. So daktari, maswali ni mingi and kila kitu najua ya utaweza kuwajibu.
Hiyo sijali, niko na majibu ndawapatia, iko behind.
Okay. Okay.
Yeah. I think watafurahia ama watafurahia sitajua, but iko behind.
Okay.
Yeah.
Na kukinga Kito.
Kinga Kito.
Yeah.
Ujue kumaliza pesa zangu.
Director, Kito amefika wapi?
Kito nimemuona anakaa.
Oh, anakuja?
Yeah.
Ujue kumbe mmemaliza kuiba pesa zangu.
Okay. Najua daktari.
Mfungulie. Bali nifungulie.
Muone hapo Kito ameweza kufika mwenyewe. Wow, na amevaa smart. Yo bro.
Jambo.
Ni aje, ni aje?
Nimesema tupatane huko.
Tumesema tupatane mafichoni kidogo. Yeah, na unapendeza bana. Yeah. Unapendeza bana. Director amechukua hiyo outfit. Eh?
Kijana, kijana.
So kaa pale.
Thank you.
Yeah, tuko hapa na daktari kidogo.
How are you?
I'm fine.
Fine.
And we are now happy. Kito ako hapa. So before uongee anything, kwanza nikupatia sound yako. Yeah, Mr. Hey guys, hey guys, welcome back. Yeah. So najua amekumiss sana Na najua nafurahia sana venye unaona uko hapa, so niko sawa.
kabisa.
Yeah.
Director ako sawa?
Yeah, unaweza salimia watu wako kidogo.
Mr. What?
Mr. Hey guys, guys.
Okay, so hey guys.
Hey guys,
Hey guys, manze, welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you, we appreciate for this love, and I appreciate to you, my loyal fans. For those who have been there with me, mi nimesema thank you. And this is the day that nimeweza kuingia kwa video yangu kwa mara ya kwanza nikiwa naongea, si ndio?
Yeah.
Na nikiwa kwa uzuri. So kama tu umelike the way nimeingia na maybe ume appreciate na pia umefurahia kuniona, let me start seeing. I'm a man and I will use green emoji. So if you love me on this live chat, acha tu nione green emoji zikipanda. Green emoji zikipanda ndo ndawaambia. So I'm waiting for green emojis. Nikiona zimefika karibu watu 10 wameweka green emojis, bas nitasema thank you, si ndio?
Yeah.
So nimengojea green emojis. Wacha kuongea, tungojee green emojis kwa dakika 2 hivi ziingie kwanza.
Okay.
Bas, Green emojis ndio hizo nimeziona ni mingi sana. Thank you my people, na mimi niko hapa na nimeweza kuingia. I think bro, thank you. I have watched everything the video. Umefanya kazi mzuri mkiwa na Marcus and the other guy. Nilisikia mkisema anajiita nani, the your director.
Otis.
Otis.
Otis, eh?
Huyo sijui Marcus alimtoa lakini amekuwa na sisi sana.
Mliweza kusign Otis kwa wakati si yuko. But he's a good guy, nimeona amefanya kazi mzuri. Daktari, how are you?
I'm fine.
Thank you.
And you?
I'm fine too. Na
I'm happy. I'm happy to see you again. You are happy.
Thank you. Me too, I say I'm happy. Though niko na maumivu kidogo kidogo. Niko na maumivu, kuna dawa bado natumia. So I think we can start. Daktari.
Yes.
Umeniita na pia mimi ndo nimekutafuta. For the first show nikasema maybe I be with you on this show. Na ndugu yangu Nam TV.
Yeah, Nam TV.
This guy anaitwanga Nam. Anajiita Nam. Hiyo jina mnamuitanga garlic sijui nini.
Hiyo
Hiyo sio jina yake.
Kuna mwingine alikuita Omena.
Mwingine akamuita garlic bla bla. This guy is called Nam TV. Anajiitanga Nam, si ndio?
Yeah.
Unajiita Nam. So kama hata unataka kuona kazi zake, ingia pale YouTube, una search @NamTV. Mpe subs. Kama unampenda kimbia tu pale search Nam TV hapa kwa YouTube tu, search Nam TV. I will pin his link kama nimerudi hivi ndo pia muweze kusupport. Pia anafanya kazi kama yangu, anafanya loyalty test with another stories. So mi hiyo sio ndio kitu kilikuwa kimetuleta hapa. So kitu kimetuleta hapa ni only one thing. Daktari, mimi nimekuja hapa maybe ningeweza kukuuliza maswali kidogo na mimi nimesema karibu ili mafans wangu pia waweze kuelewa kila kitu kilichokuwa kikiendelea na kila kitu kilichokuwa kinafanyika. Na mi niko hapa kwa sababu before niendelee kuongea, I would like just only to take 1 minute maybe to ask you this question, unijibie kwa mafans wangu, cause utapata most of the fans maybe wanafikiria a different thing be kulingana na kazi yako. So my question is, hii kazi yako ni ya wewe ni mganga ama wewe ni daktari? Cause there are two different things between a mganga na daktari. So nataka uwaambie waelewe, kama ni mganga uwaambie mimi ni mganga, na kama ni daktari uwaambie wewe ni daktari.
Mi the first niliwaambia mwanzo, mi sio mganga. Juu mganga hawezi tanguliza maombi ndaanze kukukangua. Mganga anaweza angalia kwa Biblia na kuambia kitu but not real. Lakini sisi, mimi sio mganga, mimi ni daktari wa kawaida. Ya, hata mwenye tunaendanga nikichukua hiyo dawa anakukataza sio mganga, umwambie mganga mnakosana.
Mnakosana.
So sisi waganga.
Yes, mganga.
Yeah. Pia anatafuta tu dawa mitishamba tu, anatutengenezea dawa, anatulipisha, sisi tunalipisha.
So kuna mkubwa wenu.
Yeah. So manake unaonanga nikikatalia tu lazima tukuwe na kitu ya kumpelekea ndafanye kitu atupee dawa.
Oh. So my another question I'm asking, most of people are asking that kama wewe ungekuwa mganga, mbona unatumia hiyo pembe?
Pembe sio lazima kutumia pembe, sio lazima mganga. Pembe hata si unaona pembe mtu anaweza kunywa, wanakunywanga nayo pombe, wanakunywa nayo vitu mingi.
Kuna wenye wanakunywa na hiyo pombe uji, wengine wanakunywa nayo pombe.
So
Wengine hata wanaweka maji wanakunywa.
Wengine unaweka maji unakunywa
Wengine wanakunywa maji. So pembe haina haihusiani na uganga yani ina depend venye unaitumia.
Haina ubaya. Ina depend Vile unaitumia.
So my people, I think you have understood.
Sasa tuseme for example mwenye anakunywa kama uji ndani ni mganga?
Yeye si Hapana.
Sasa
Okay, so my people, I think mmeelewa wanaosema daktari ni mganga, basi daktari amewajibu. Daktari, Marcus.
Yes.
Thank you.
Yeah.
You really tried.
You are welcome bwana.
Nimerudi na nataka
Walikuwa mimi walikuwa wanashinda wakinipigia pigia simu wewe Kito. Yeah, basi. Nashukuru Mungu kila
Naam, here. So nataka niwajibu maswali yao yote here, but nitaingia live I think today night, ndio?
Yeah.
Leo usiku tuko live. Nataka hapo ndio wauliza maswali mnijibu tukiwa kwa hiyo live. We'll do a lot of things. So daktari, mimi ningependa kuuliza, how was it? Kulikuwaje?
Eh?
Kulikuwaje kwa upande wangu? Kwa hata mimi pia mimi mwenyewe.
Hali yenye ulikuwa ungejielewa, hiyo hali kuwa umekufikisha ungejielewa, jua wakati walikuchukua by force, but sijui
But ni kama walikuwa wamenifanyia dawa, daktari.
yeah, Kuna kitu walikuwa wamekufanyia.
So hata ilikuwa ngumu sana the first wakati tulisema tunaenda kuchukua tulikukosa. Ndio tukarudi mara ya pili. So kuna kitu walikuwa wamekufanyia ndo wakupoteza usijielewe, ndo wakupe Tena.
Wanibebe.
Wakati sasa kitu ilifanya kuletee mambo mingi sana wakati walikuwa nakusukuma kwa maji by force. So hiyo kitu tena ikakuja ikakuwa affected kabisa.
So ilikuwa hivyo. So daktari, ningependa kuuliza, watu wameweza kuuliza maswali kulingana na yenye iko. Daktari, mimi kulingana venye niko, kwa sababu pia mimi mwenyewe nina uoga wa kukaa mahali penye niko. Niko na uoga sana since hata ni okay, my people, nitasema ukweli, since nipatikane ama since wanipate kwa nyumba yangu nimelala mara moja, but these other days nimekuwa nikispend kwa Pastor Nancy. Nimekuwa kwa Pastor Nancy, nimekaa kaa kwa Pastor Nancy. Yesterday ndo sikukuwa around, tukaenda maombi mahali tukarudi, then nikarudi kwa Pastor Nancy. So the thing was here, pia mimi nina uoga wa kurudi mahali nilipokuwa. Ndio naona nimekuja hapa kuongea na daktari nimuulize, is it good mimi niendelee kukaa hapo ama ni relocate, kwa sababu mimi nina uoga.
For now is good, but unasemanga ukiogopa shetani naye anasiti kukuweza. So usiogope. Lakini kuhama, I insist uhame. I insist uhame juu na sababu zangu. Uhame hapo mahali. Hata watu kwenye plot sio wazuri vile. Ya hapo mahali na insist sana uhame. Wenye wanasema usihame, hata kuna wakati ulianza hata siku hizi pia mimi naujingi hizo video zako. Kitu unafanya huwa naangalia. Nikizunguka misunguko zangu, nikifika masaa yangu ya kutulia naanza kuziangalia. So kuna watu walikuwa ni sisi usihame ati shetani atakuwa amekuweza. Sio vile unafikiria. Unajua kuna mahali hata ukose kuhama uhame, kuna kwangu na sababu ya mtu, labda umekaa mahali sana unajisikia kuhama, that is true, unaweza hama. Na si ati kitu imetokea ndo uhame. Juu hapo mahali ni pazuri ndio, lakini hata sio pazuri sana. So unaona hata mahali kuna mahali niliona kuna kitu ilitendeka hapo chini tu, hapo mahali tu kwenye ulikuwa unaishi kuna kitu ilitendeka. Ukora ukora. Wamama wakinyang'anywa vitu hapo chini. So hapo pia iko risk. Saa zingine unaweza uita wageni wako, haujakuwa around, usikie kitu kama hiyo. Lazima uende mahali pako safe, hata kama kuna CCTV. Lazima uende kuna mahali pako safe. Ndivyo kuna CCTV lakini hapako safe. Unaona?
Ukishikwa na mtu CCTV haitakusaidia.
Itakusaidia, unaona?
So CCTV itakusaidia kuona kenye kimefanyika, lakini kitakuwa kishafanyika.
Kuna wakati Kimefanyika. Kama ule mtu amejifunika mask, kama utajua ni nani. Itaonyesha tu miguu na ipaki miguu.
So you are trying to mean that I have to relocate, nihame.
Yeah. I insist uhame.
Hizo ndo factors za kusema hapo mahali si pazuri. Tena umeona majirani zangu si wazuri.
Si wazuri vile. Unaweza kusema juu unaona huyu jamaa anaendelea, huyu jamaa ako hivi anaingiza hapo watu sijui nini nini. Unaweza kupangia watu wako wanaweza ingia hapo, mtu apepe kitu yake apeleke mahali na msiko ukuachie tena.
So another question hiyo ya kuhama, then I will talk to my fans there. Hii kitu ingine ningependa kuuliza daktari because maybe I was not there. Watu wangependa sana kujua hapa hivi kitu kuwa that kulingana na hiyo mission venye wale watu wanafanya, walikuwa watu wanne, whereby this is Miriam, this is Griven, this is Rasta na huyu jamaa alikuwa amevaa mask. What do you think, hawa watu wawili hatujawaona, hawajapatikana, but Miriam na Griven waliweza kupatikana?
Rasta, by the way, watu wanaulizia sana.
Kwa sababu pia mimi natamani kujua sana cause isiwe siku moja huyu Rasta amenifanyia kitu, this is not the first time. So isiwe siku moja tena niko mahali Rasta aweze kunitafuta ama Miriam anani huyo wa mask aweze kunitafuta tena.
Ule wa mask.
So mimi kitu nilifanya, ujue kitu hushika mtu mwenye amehusika. Mimi in my sight, Rasta na ule mtu wa mask, hata ndugu yangu alikuwa ameniuliza, but nikamwambia niko na majibu yao. Rasta ni wale watu wa kuhaiwa.
Amefanyiwa hiring.
Haya, yeye bora alipwe popote atafanya. Bora anazingatia maokoto.
Yake tu ni maokoto, bora umpe hata ukimuita umpe maokoto hayo achukue mtu atamwendea.
Rasta ni mtu wa
Na ule mtu wa mask.
Okay, for example sasa tuseme aliattack Kito, si ndio? Sasa kama Kito anataka kufanyia mtu kitu mbaya, anaweza mwaya tu tena baada
Anaweza mlipa tu. Hiyo ni kazi yake. Hiyo ndio ana believe that na but that is not good. Anafaa apatilishe hiyo kazi. Hata kama ni kazi anachimudu nayo, anafaa apatilishe. That is not good, that is bad, very bad to do that work.
So you are trying You are trying to mean that Rasta na
Ule mtu wa maski ni wale watu wako haya. So hata ule alikuwa amejifunika alikuwa anataka ajulikane sura yake. Ni kama angetoa hiyo mask ungemjua. Ni mtu around tena closed, but alikuwa amejifunika. So Amelipwa afanye kazi ya yaende zake.
Amelipwa.
Ni mtu wa around tu hapa hivyo.
Ni mtu hapo kwetu.
Ni mtu around tu hapa kwa hata labda usipochunga labda umewahi naye kazi. So hiyo ni mtu tu umemuita, ende nichukulie mtu fulani. That is mnasikizana, mnamlipa.
Wana Kito, kuna venye naelewana na daktari hapa hivi venye anasema kama ni mtu around. Kwani ni juu time ya usiku ulipata, kwani walijua aje uko wapi? Nani alijua ulitoka? Nani alijua ulirudi?
Then hata pia mimi nafikiria anaweza kuwa ni mtu ananijua.
Ni mtu ni kama anakujua, anajua ulitoka. So unarudingi time fulani.
So daktari, you are trying to mean that hawa watu wamefanya hizi kila wananijua. These are the people that wananijua.
Wanakujua.
Okay, sawa. So my people, I think nyinyi wenyewe mnasikia kila kitu. So what I have to do, mimi aki mtanisaidia tu ni relocate cause siwezi kaa hapo. Niko na enemies, enemies wamekuwa wengi. Hata kama mtu anasema ukishift Kito utakuwa umeogopa, sijaogopa. Mimi I promise you sita change kufanya kazi. Hapo ndo sasa nitaendelea kusaidia watu venye na have kusaidia. But to kumove ndo nda move. Nikiacha kazi ndo nitakuwa nimeogopa.
Tena I think hapo hata unaweza hama na uache kama ofisi yako, unaweza rudi hapo, haina shida. Lakini to stay hapo
mimi mwenyewe nikuwe nalala mahali tofauti.
Itakuwa life yake iko danger.
Ndo nisikue na vita kila wakati, vita za walimwengu. Kila atuo mara nimekimbilia kujikinga, mara kufanya nini. Let me put that outside. Mimi I just migrate or relocate. Ndo pia mimi nikae nikiwa comfortable. Why am I nimelala lakini najua akili yangu haiko fiti. Paka ikipita hapo kwangu najua maybe watu wamenikujia.
Wanakukujia, yeah.
Kitu ikifanyia mtu amenikujia. Please. Nawaomba my people, cause saizi daktari aliniambia niweze kutumia dawa, nirudi after 2 weeks tena nifanyiwe check up, consultation with any other things. Nisijaribu kujipea stress. So my people, please allow me to have a good chance of maybe niweze ku relocate hiyo place ndo nikae maybe pia mimi nikae kwa amani. Alafu nitarudisha kuuliza daktari swali lingine. Daktari, watu wamekushinda wakisema umeweza kunikinga. Ningependa kujua njia gani umeweza kunikinga nayo.
Njia ni mingi, lakini ukumbuke ya kwamba ulibaki na deni yangu bado.
Deni mimi sikubaki na pesa mingi, na sio mimi nilibaki na deni, hawa ndo walibaki na deni.
Ujue sasa umeamka uko sawa.
Yes, sasa Unajua kusaidia mtu akikuwa sawa hawezi kumbuka nyuma.
Hawa ndo walibaki na deni.
So
Sasa daktari udai hawa.
Hapana, sasa niko na wewe. Yeah. Juu sasa uko sawa. Sasa uko sawa.
Nakumbuka by that I think I watched the video, people contributed around ilikuwa walifikisha 30,000.
Ilikuwa 30,000.
So kwa 30,000 ukachukua 30,000, but daktari alisema tuweze kuongezea ndo aweze kunikinga, but hiyo 30,000 ilikuwa tu ya kunitafuta, but haikuwa kwa budget juu watu wanaweza jiuliza tulitoa pesa yote.
Pesa,
Mbona tena kitu alibaki na deni? Deni yenye iliongezekea juu ni ile ya kunikinga. Unaona, cause hiyo ndio ilibaki juu, it was 15,000 yenye ilibaki. Si ndio tuniambia ni 15,000? Hiyo ndio ilibaki, but I will try my best, I will sort it.
Lakini ama ilikuwa 20.
Ilikuwa 20
Nilikuwa nimewatolea, ni mimi nimejitolea 10.
Or 10. So the thing
Mara ya kwanza alikuwa aliitisha 60,000 na akakata. Unaona? Ikakuja 50, mafans wakatoa 30, alafu sasa ikabaki 20.
Wakachazia. 20. So kwa wale wote walinisupport mimi nimesema thank you whichever time you are. So this whereby nda congratulate Esther Emoit wherever you are, Esther. Mungu akubless sana Esther. Najua penye uko, sita mention penye Esther uko.
Margaret.
Margaret, I think you are watching. Margaret, thank you and be blessed wherever you are. Aisha.
Aisha.
Aisha, Aisha, Aisha. Be blessed wherever you are. Na wale wadoko watu kama Neema, Anaitwa Neema? Neema, Dorin Dorea, Masinzila, a lot of people.
Neema Dorin Dorea kwanza. Hey, ni wengi kuna mafans.
Very big fans.
Those,
Yeah, ako na mafans.
More.
please, kama tu ulicontribute ukaona jina yangu kwa M-Pesa yako, please, mi nimesema thank you and I appreciate manze. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwa, yani Mungu azidi
Be blessed more.
Na zirudishe zozote hizo zilitoka.
na arudishe. So please my people, what I'm planning to do, please allow me to migrate, please, cause sitakuwa na amani. Naambiwa daktari anasema kwa wale watu wa jirani zangu tu, umeona, kwanza mzee wa mask. So hao watu wako wapi? Jua hujanijibu, ulinikinga kivipi na hao watu wako wapi sasa?
Hao watu wa mask wako tu mtaa, kwa shughuli zao tu, wanafanya shughuli zao juu because of anybody has hired be right, wanaenda kufanya kazi yao.
Wanalipwa enda kufanya kazi yao, but kuna njia yenye venye maybe unaweza fanya njia yoyote iwaweze maybe wasiniweze kulingana venye ulinifunga hapo.
Yeah.
Ulinifunga namna gani?
Kufunga but si kumalizia because of my
Balance nitakupea daktari, balance nitakupea, but my question is walinifunga namna gani?
Ehe, hiyo iko sawa.
Ulinifunga namna gani?
Hao watu the most nilisema mimi ndakufunga, mtu akikukuja kukuchukua unampotea, hakuoni, lakini wewe unamuona, so uko hivyo tu.
Oh, mtu haezi niona according
Mwenye ako na ubaya na wewe
ama akikuja anachanganyikiwa.
unatisabia.
That is the state, the thing you use.
Yani wewe uko sawa, lakini mtu mwenye hakuoni. Tena labda hakuoni, lakini uko na yeye.
Niko na yeye. So we unaweza, according to this case, unaweza ni advice aje? What should I do ndo maybe ni reform niweze kuwa salama,
Advice ya kuhama ama ya kuwa salama kivipi yani?
kuwa salama, nione nimekaa smart, nione nimekaa vizuri kwa kazi yangu na niko na freedom. Unaweza niambia aje?
Saizi uko na freedom, sisemi ati uko vibaya because hapo nyuma ndo uko na freedom, lakini now you are free. Yeah, everything is called your side or your behind. So mimi nasema my advice is coming this right. So mimi nitakwambia hivi, kuhama lazima uhame, the first things. Hata kama watu wako wanasema usihame, I insist. The first things in my side, I insist you.
Nihame.
Yeah. To that blessed are not good. Yeah.
Na kuna kitu uliweza kusema kuwa niweze kutafuta maombi.
Exactly, ndio nilikuwa inakuja sasa. Ukihama tafute maombi uombewe. Sa kila kitu ikuwe complete.
So you mean after this nitafute pastor anaweza niombea
Yeah, ukiingia kwa hiyo nyumba uite kwa hiyo nyumba pastor akuombee. We start the prayer, new life.
new life.
Yeah.
So daktari, wewe huwezi ombea mtu?
Ah, mi naomba. Yeah. Sina shida.
Ama lazima pia watu wenye wako na
Ujue kuna kuanga na support. Huwezi fanya kila kitu peke yako.
Kuna mtu ako specialized kwa kazi yake, si ndio?
Yeah.
Kulingana venye ametumwa na Mungu. So maybe hiyo ndo anajaribu kumaanisha kila mtu ako kwa sababu wewe uko hapa una host, unashika kamera.
So because naonanga kuna mama anaonanga anakuanga mnakuanga na yeye, huyo mama is a good prayer.
Mgani huyu? Nakuanga na pastor wawili, Pastor Nancy, Pastor Dorcas.
Nancy.
Nitafute Pastor Nancy.
Yeah, huyu mama mwingine anakuanga mbigi kidogo hivi, ameendaenda kiasi. So that is good.
So you mean that nitafute Pastor Nancy aweze kuniombea, anifanyie deliverance ndo nikuja nikuwe salama.
Yeah. Yeah.
So that is your idea.
Hata akitaka pia akiniita, I'm good, ndakuwa because I'm off now. Yeah.
Okay, so ningependa kuuliza swali lingine la mwisho kabisa ndo maybe tuweze kumaliza hii interview yetu ya leo. Daktari, iwapo saizi kitu kimenifanyikia under with my team hii, hata kama watu wamesema utukinge mimi na my team, na iwapo kitu kimeweza kunifanyikia, what do you believe I can do? Is the best way to choose on your way? Okay, I know you are a doctor, a herbal doctor, si ni kweli? Na kuna upande wake pastor. Kazi yako inashikana na pastor ama haishikani na pastor?
Inashikana tena vizuri sana. Yeah.
Wewe,
Because the first, niliwaambia mimi nafanya hii kazi kama kazi zingine.
Pande ya Mungu, pia mimi ni mtumishi wa Mungu. Niko chini ya pastor wangu na siwezi mention now jina lake. Kanisa kumention nda mention tu juu hiyo haina shida. Mi nashiriki Baptist. So kazi ya Mungu, mi ni mwana praise. I'm intercessor. Because mwana praise lazima akuwe intercessor. I'm a pianist. I'm guitar. So kufanya hiyo kazi ni neema tu ya Mungu.
So lazima kazi yako iambatane na Mungu. So kwa wale wanaosema maybe
Yeah, lazima. Juu siwezi fanya kazi kando na nini na tena niko kwa matibabu. So unaona
kwa wale wanaosema wewe na Mungu mko tofauti, ni wanadanganya.
Na naweza jazia hapo hivyo. Ni kama venye mimi najaribu kuona ni kama kazi yako ni kibao ulipatiwa, si ndio?
Exact juu basi hata mzee mwenye nafanya na yeye is my stepfather. Yeah, hiyo ni ya familia.
Ni ya familia.
Yeah.
Oh, ni kitu ya familia. So my people, kama uko na swala, I think you can comment down there, ama kama daktari uko na kitu ya kuongea, nikiendelea kusalimia my brother here.
Mimi ndaendelea nikiwaambia I'm a born again. Mi nimepatishwa kwa maji mengi. Nilipatishwa sisi 203 mwezi wa 3 tarehe 3. Yeah. Nilipatishwa wenye unatoka side za Western. Nilipatishwa Kamukuywa.
Kamukuywa. Kuna watu wa Kamukuywa hapa, hata nani anajua Kamukuywa?
So I'm good.
Margaret.
Margaret anajua kampuni.
Margaret anajua Kamukuywa, hizo area za Kamukuywa, mtu kama Vivi Mosh.
Yeah. Na nimesaliwa Mombasa. Juu mamangu anatoka huko.
Mama anatoka Mombasa.
Anatoka Kamukuywa. My father is from Mombasa. I'm from Kamukuywa, my mom.
So wewe tuseme uko na Uluya ndani na uko na Ukosti ndani.
Yeah, manake unaonanga chini ya Makoha inakuja.
Makoha, oh.
Makoha is my side.
Okay, so ningependa kuuliza swali lingine, doctor. Kuna mafans wangu hapa wengine walikuwa wanataka usaidizi. Na huenda wengine wananiambia hujaweza kuwasaidia, wengine wananiambia walisaidika, wengine hawajaweza kusaidika. Wale wenye hawajasaidika unaweza waambiaje?
Saidika, bado kuna uwezo. Labda kulikuwa na mambo mingi kuliko vile alikuwa amejieleza. Sasa labda unaweza iko kitu alikuwa amejieleza, kumbe sio yeye ilikuwa ifanyike. Unaona kuna mostly kuna vitu zingine. So wasikufe moyo, bado tawashughulikia.
Bado utawashughulikia.
Hata kuna mwingine alikuwa tumshughulikia but ule mtu tulikuwa tunashughulikia alikuwa na mambo mingi, alikuja kama ameshatovika kabisa, ingewezekana. Sasa hizi ametoka, amefariki. Alikuwa anataka mzazi wake ashughulikiwe, but alikuwa ile tumbo yake vidonda zilikuwa ndani, ilikuwa na kansa ya tumbo. Zilikuwa zimeshashakwa, hakuna kitu inaweza msaidia.
Angepona.
Sasa tu ukinilaumu mimi sina makosa juu ungefanya mapema ingekuwa afadhali, hata ungepelekwa hospitali kani haingewezekana.
Alikuja late.
Na alikuja very late, but alijaribu kakuja kama yenye alikuja kurecover, lakini hakuwa anakula kitu. Sasa ange survive.
Ange survive.
Unaona? Because unaweza tibu mtu kama anakula inakuwa afadhali, anapata ile nguvu ya kuishi, lakini hata maji hatumii, kila kitu hatumii. So unaona ni kama mtu unatibu mtu alishatoka,
Ni ukweli.
Alishatangulia haki yake. So alishafariki, lakini nampa pole yule mama, baba yake kumwacha kufariki. Kama Mungu alipanga hiyo siku yake, hatuwezi lazimisha.
Yani ukweli.
So namwombea tu Mungu asiti kumpigania kwa ile hali ngumu anaposafiri kwenda kumuona, kwenda mashishini, ama unapojipanga kurudi sijui Rwanda ama Burundi. I know, but I think naombea tu baraka, naombea njia zao zifunguke.
Sawa.
Na kuna okay, Kito, kuna tulikuwa tumeulizanga daktari juu about, so okay, sijui kama ni right kuuliza, lakini nauliza nisikie mtasemaje. Kwa sababu unajua tulipata pia Miriam condition walikuwa videos.
Hata nimekuwa nimesahau kuuliza hilo swali.
Yeah, sasa hapa daktari naye alikuwa amesema wewe ndio unaamua kama unarudisha normal ama, alafu pia Hapo hiyo ni swali ya kwanza venye hapo mtu kama unamrudisha normal, even though tulikuwa nataka wakae hivyo.
Ndio nilikuwa nimewambia muamuzi.
Alafu pia nimeweza kuona Miriam, kuna time tulikuwa tunataka kufanya test. Si tulikuwa tumeanza kufanya kazi.
Jana, jana.
Yeah, tulikuwa tunataka kufanya kazi hata kama bado hujakuja. So tukiwa kwa ile process ya kufanya test, kuna mtu alikuja akatuambia ameona kuna mwendawazimu mahali, mtu kama mwendawazimu anajaribu kusumbua watu. So tulikuwa na tunashindwa shida inakuwa nini. So tukiwa na Marcus tukaamua twende tuone. Kwenda kuona tukapata alikuwa ni Miriam. But tukiwa tunajaribu kuona shida iko wapi, mara mingi alikuwa anakutaja, anataja daktari, anataja Pastor Nancy. Alafu ikafika mahali ni kama anaomba msamaha, ni kama anakumbuka kitu, ni kama anapoteza. Sasa sijui hapo daktari atasemaje.
Mi wakati mliniambia the man is final is here now. So mimi yeye ndiye atasema.
Hiyo saa hii mimi niko hapa sitaki kuongea kitu kuhusu Miriam ama Griven. Hata nikiuliza daktari maswali, sijauliza any question kuhusu Miriam na Griven. Hiyo ni swali yenye mimi mwenyewe nitakuja, either nitatafuta daktari ama nitapata advice kutoka kwa mafans ama nitapata advice maybe kutoka kwa Pastor Nancy.
Okay.
Hiyo ndo maybe niweze kujua kenye naweza. Kwa saa hizi acha wateseke kidogo. Umenielewa? Saa hizi Miriam na Griven wacha wateseke kidogo.
Walisema wamee miguu.
Wakiteseka teseka kidogo hivyo ndio mimi mwenyewe nitafikiria, kwa sababu pia mimi sitaki kuwa na lawama kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Hata mafans walisema hivyo.
Unaona?
Unakumbuka Doreen Dore alisemaje?
Kwanza alisema uko na miguu ya sijui punda, sijui ya panya,
Teseke ya ng'ombe, ya ng'ombe.
Sasa
wakuwe na mkia, kule nyasi.
So I think my people, this story will be continued at Kito Smart KE TV. Nataka ni tupate kikombe chake maji kidogo, alafu tuingie kwa hiyo part nyingine ya kuweza tujue mambo itakuwa namna gani. So mimi nimesema thank you for time watching at Kito Smart KE TV and ndarudisha hii kazi kwa your host only Mr. Nam TV aweze kumalizia. Mimi si host hapa leo.
Walewe ni mgeni.
Mimi ni mgeni.
So guys, mumesikia and I hope mko poa. Nao mmeona Kito amesema ako poa, even though pia amesema bado anaumwa kidogo. Of course pia daktari alikuwa ametuambia atakaa kidogo ndio maumivu yaweze kuisha, but tuna hope ako sawa, na pia nimefurahia venye wewe mwenyewe umefurahia, Marcus amefurahia, daktari amefurahia kumuona, na hope kila kitu itakuwa sawa. Thank you so much for your time. Mimi ni Namu TV, venye Kito mwenyewe pia amesema, and till we meet next time. Wacha sahi tupate kikombe cha maji kidogo, then tutarudi. Behind the camera is one and only Director Marcus, and tukutane next time. Bye bye.